Karibu tena katika kipindi kingine ambayo inahusika na Qurani, na leo tutaangalia sura ya 80 ambayo inaitwa Abasa, na katika mtiririko wetu ni namba 24. Na mtiririko wetu mara nyingi nasema ni kama umesahau, ni mtiririko ambayo ni wa mafunuo, jinsi yalivyokuja, sio jinsi yalivyopangwa katika Qurani, kwa sababu imepangwa katika mpango fulani, lakini wanahisi kwamba hivi ndivyo vilivyofunuliwa katika mtiririko wa muda. Ndio maana tuseme mtiririko wangu ni tofauti na kuanzia sura ya kwanza kwenye Qurani na kuendelea. Okay, sura ya Abasa, na hata hii sura ni ndefu sana, kwa hiyo tutajaribu kuipitia kidogo kidogo na kuangalia baadhi ya mambo. Tukiangalia structure yake au mpangilio wake, sura ya mstari wa kwanza hadi 11 inaelezea juu ya jamaa moja kipofu anayemjia Muhammed, lakini Muhammed ni kama vile hataki kuhusika naye kwa sababu yuko na watu wa maana zaidi, wa viongozi vya hii kabila ya Wakoreshi. Kwa hiyo huyu bwana anayekuja ni kama vile anampuzia. Mstari wa 12 hadi 16 inahusika na Quran, na 17-23 inahusika na mwanadamu na jinsi alivyo ambavyo haelewi, anakosa shukrani, tuseme jinsi anavyokosa shukrani. 24 hadi 32 inaongea juu ya Mungu na jinsi anavyohusika katika uumbaji. Anafanya mambo ya wote, analeta mambo, tuseme anahusika katika uumbaji. Na 33 hadi 42 inahusika na siku za mwisho, siku ya kufufuka kwa watu na kupewa hukumu na siku hiyo. Okay, kwa hiyo tukianza na sehemu ile ya kwanza ambayo ni mstari wa kwanza hadi 11, tuseme huyu kipofu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa hana cheo katika jamii, na inaonekana kwamba Muhammed aliona kwamba wale watu ambao ni viongozi wa kabila ya Wakureshi walikuwa ni watu wa maana zaidi. Tukiangalia katika Biblia tunaweza tukasoma juu ya nabii mwingine katika Mathhayo 9 mstari wa 27 hadi 29 au Marko sura ya 10 na mstari wa 46 hadi 52. Hapa tunaweza tukaona jinsi Yesu alivyojihusisha na wale watu ambayo katika kwenye macho ya watu wa kawaida walikuwa hawana cheo, hawana thamani sana. Yeye alikuwa anawajali, tunaweza tukasema hivyo. Lakini inaonekana kwamba Muhammed anakosolewa kwa tabia hiyo ya kumpuuzia huyo kipofu. Na unaposoma commentary, yani yale maelezo zaidi juu ya maandiko ya Qurani, unaweza ukapata maelezo zaidi juu ya huyu kipofu na wale watu ambao wanahusika. Na inavyoonekana huyu kipofu alikuwa amesha kuwa muumini wa Kiislamu na alikuwa anapenda ajifunze zaidi. Tukiangalia mstari wa 12 hadi 16 ambayo inahusika na Qurani, na inaongea juu ya jinsi Qurani ilivyolindwa au ilivyotunzwa, na hapo tafsiri zinapishana kidogo, kwa sababu kuna wakati fulani inasema kwamba waandishi ndio wamekuwa wakilinda, lakini hiyo ni tukiangalia Kiarabu inasema hivyo, lakini wengine wanaitafsiri kwamba ni malaika ambaye wanalinda na kutunza Qurani. Na kwa kifupi ni kwamba inaelezea juu ya usafi wa Qurani na kwamba iko safi na nzuri. Katika mstari wa 17 hadi 23 tulisema kwamba Inaeleza kwamba mwanadamu hana shukrani. Na inaelezea jinsi Mungu anavyomuumba mtu, na hapa inatumia njia ya kawaida inayotumika wakati tuseme tunazaana, yani watu wanapozaa, wanapopata mtoto. Kwa hiyo hapa inaelezwa kwa tone la manii. Kwa hiyo hapo katika mazingira yake inaonekana inaeleweka ina maana gani hapa. Na Mungu anamuumba huyu mwanadamu na anampa uwezekano wa mambo mbalimbali katika maisha yake. Lakini hata hivyo watu wengi hawajali kunyenyekea na kutoa shukrani zao kwa huyu muumba wao. Na inasema unapokataa kumfuata huyu muumba wako na unapokataa kumkubali Mungu, unajiwekea laana. Yani wewe mwenyewe unajitupia laana ambayo inakuja juu yako. Na nilisema kwamba 24 hadi 32 inaongea juu ya jinsi Mungu anavyohusika katika uumbaji. Na ni kwamba anatoa mazao, analeta mvua, anafanya nini na nini na nini. Na ni kama vile inaeleza kwamba jinsi Mungu anavyofanya mambo kusudi sisi tuweze kufaidi uumbaji jinsi ulivyo. Na maelezo hayo yanaweza yakafanana na maelezo katika maandishi ya imani zingine, Ukristo au Uyahudi ikiwa mojawapo, inaeleza jinsi Mungu anaingia katika uumbaji na anajihusisha na uumbaji. Halafu mstari wa 33 hadi 42 inahusika na siku ya kufufuka kwa watu au siku ya hukumu, na hapa ni kama vile maelezo yanaeleza kwamba ni kama vile watu wanakimbia huku na huku, na tunapoanza kutafuta kwa nini wanakimbia, inaonekana kwamba hapa hata macommentaries kama yanapishana kidogo. Maelezo fulani ni kwamba wale walio safi wanawakimbia wale ambayo hawako safi. Lakini inavyoonekana unaposoma maandiko yenyewe ni kama vile watu wanakimbia kama wazimu kwa sababu hawajui siku hiyo itakuwa na matokeo gani kwao. Ni kama vile wana wasiwasi kwamba hawajui jinsi hukumu itakavyokuja juu yao, na inategemeana na jinsi Allah atakavyoamua na atakavyojisikia, na inaonekana kwamba hiyo siku ni siku ya tishio kwa walio wengi ambao wamo ndani ya imani ya Kiislamu, kwa sababu inategemeana jinsi ulivyoishi hapa. Kuna mambo mengi ambayo yanahusika na hiyo, na hiyo nimeweza kuielewa wakati nimesikia ushuhuda za Waislamu na nimesikia watu wanaongea juu ya hiyo kitu. Na hapo tunaona tofauti kubwa nikilinganisha tena na Ukristo. Na hapo nitasoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya 5 na mstari wa 8 hadi 11. Kwa hiyo hiyo unaweza ukaipata katika Biblia ukitaka kuisoma mwenyewe na kuhakikisha kwamba ninayosoma yako sawa. Inasema hivi: bali Mungu aonyeshe upendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tukingali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukiishi kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu ya kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho. Kwa kifupi ni hivi. Kwa maelezo ya Biblia ni kwamba Mungu anahusika mwenyewe katika kutupatanisha na yeye. Kwa hiyo ukipokea kwa mafundisho ya Kikristo, ukipokea Yesu Kristo na ukipokea huu wokovu, wewe uko sawa na Mungu na huhitaji kuogopa siku ya hukumu, kwa sababu yeye amesha kupatanisha naye. Matendo ambayo tunafanya ya Kikristo ni tabia ya Kikristo ambayo Inajipa kwa sababu tumepewa Roho wa Mungu ndani yetu kwa namna fulani. Kwa hiyo hata Wakristo wanafanya matendo ambayo yanapendeza, ambayo ni mazuri, wanajali watu na hayo mambo yote ambayo dini nyingi pia zingine zinafanya, lakini dini zingine zinajifanya kusudi wapewe wokovu, ambapo Wakristo tayari tunaamini kwamba tumepata huo wokovu, na hayo matendo ni kama matokeo ya wokovu, ni kama katika shukrani kwa Mungu aliyetuokoa. Na kwa hiyo ninaweza kusema kwamba kinachonishangaza zaidi katika sura hii ya Qur'an ni mistari za mwisho 33 hadi 42, kwa sababu inaonekana kwamba kuna wasiwasi ambayo inaletwa katika maandiko ya Qur'ani juu ya amani ambayo unaweza nayo kama muumini wa Kiislamu kwa siku ya hukumu. Na hata kama nilivyosema, na ninaposikiliza Waislamu, ninaposoma mambo ya Uislamu, ninaona kwamba hiyo kwa kweli ipo. Kuna ile wasiwasi kwamba huna uhakika jinsi hukumu utakavyokwenda. Na hapo ninaona kwamba hiyo ni tofauti iliyo kubwa kati ya Ukristo sasa na imani hii ya Kiislamu. Kwa sababu ni kama vile mimi kama Muislamu inabidi nijitahidi nifanye matendo yaliyo mazuri, halafu nitazamie bahati kwamba Allah akiwa katika hali nzuri, akinipendelea, nitapita na ninaingia paradiso. Ambapo kama ameamka vibaya au kama ana njaa, sina chance. Hata kama nimefanya vizuri sitaweza kujua, kwa sababu anaweza kaamua kama anavyotaka. Kwa hiyo nikilinganisha basi na Ukristo ni kwamba sisi tunapewa wokovu kwa neema. Ni kitu ambaye Mungu anatupatia. Na Biblia inasema wazi, mwanadamu hawezi akafanya kazi au akafanya chochote kile kusudi aweze kupewa huu wokovu, isipokuwa Mungu ndo anaingilia na anafanya hiyo kazi. Na ninapoipokea hiyo, nina guarantee ya kwamba nitakwenda kwake. Kwa hiyo, hiyo ni tofauti ambayo ninaiona. Lakini kwa sehemu nyingi mafundisho ya sura hii inaeleweka, sio magumu. Nimeona hiyo ya tofauti tu kidogo ambayo nilipenda niongelee. Leta mawazo yako juu ya hayo, hizo tofauti labda, au kama kuna kitu kingine, labda kitu ambayo wakati unasoma wewe hiyo sura katika Qurani unasema mbona hukuongelea juu ya hii, basi tutakwenda kuiangalia hiyo zaidi, kusudi tufundishane kwa njia hiyo. Kwa hiyo nashukuru umefika mpaka hapa katika kipindi hiki, na bila shaka kama umeweza kunifuata mpaka hapa, bila shaka hata kwa kipindi kingine tutaonana. Na mpaka hapo, Mungu akubariki sana.